Una MD, kampuni ina believe sana kwenye talents na tunaona jinsi gani kila siku ambavyo zinajaribu kukua. Kuna kipindi ulizungumza kuhusiana na kufanya talent show kubwa Afrika Mashariki, sijui limeishia wapi?
Bito, unaweza kuwa unani preempt mapema, lakini labda nizungumzie tu kwamba tumechonga barabara kwenye mambo mengi sana.
No.
Kweli.
Wakati tunafanya tamasha hakuna mtu walikuwa wanafanya vitamasha, mimi naweza nikasema vitamasha vidogo vidogo vile, lakini kutokana na ugali na experience ya matamasha mengi sana yalikufa nyuma, sio?
Ndio.
Na sasa hivi baada ya kuangalia kwamba bana, okay, tumeshaifikisha entertainment industry kwenye level hii. Nafikiria sasa Clouds mara nyingi kama nilivyosema, Clouds ni kama amweba, inabadilika kwa styles tofauti tu, unanielewa, inabadilika kwa styles tofauti. Kitu kikubwa ambacho kitakuja kwenye nchi ni swala ambalo tumelizungumza la talent, ambalo litakuwa ni East Africa Got Talent.
Okay.
Labda nilizungumze tu ni preempt kidogo, lakini nafikiria details nyingine ni mapema kulizungumza, lakini details nyingine zitafuata. Lakini litakuwa ni tamasha kubwa na event kubwa kwa East Africa. Na mimi nilisema tujiposition hivyo kwa sababu tayari tumeshafanya mengi sana kama Clouds kwa nchi. Na ndio maana unaona kwa kiasi kikubwa sana tunajaribu sasa kuona, je, sisi kwa ukubwa tuliofika, kwa mengi tuliyofanya, kwa ubora tuliofanya, kwa nini tujifunge kwenye kibuyu cha kusema sisi ni Tanzania tu? Kwa nini tusitoke nje ya Tanzania?
Sawa sawa.
Na kiukweli inawezekana. Inawezekana na tumeweza, na tunapokwenda tunapokelewa. Rwanda tumepokelewa vizuri sana. Sasa hivi tuko UAE tumepokelewa vizuri sana, na tunajaribu vile vile kuzipiga nchi nyingi sana za Afrika. Kwa hiyo hicho unachokisema East Africa Got Talent is coming, when details zitafollow.
Asante sana.
Shukrani. Clouds 19.